Eneo la hotspot kijiji cha Khalaba, eneo bunge la Kanduyi. Kutana naye Francis Mwai Kariuki maarufu Karis, akiwa ndiye mshukiwa mkuu wa pombe haramu inayotengenezwa kwa njia isiyobainika. Ndani ya chumba hiki, pombe ya kila aina, vifuniko za kila aina kwa matumizi ya chupa hizi, chapa za kila aina ya kuweka kwenye chupa hizi, baadhi ya chupa hizi zikiwa tayari kujazwa pombe kwa matumizi ya binadamu.
This that we have recovered behind here came as a result of good information from members of the public that informed the police, and then the police headed here, and all that you have seen is what has been recovered from these two houses.
Jamaa huyu Kariuki akitumia kemikali hizi ili kuimarisha makali ya pombe hii.
Ni msako wa pombe haramu unaoendelea kwa sasa, huku vitengo vyote vya kiusalama vikiweza kufika mahali hapa ili kuweza kubaini iwapo pombe hizi ni haramu ama ni halali kwa manufaa ya binadamu.
Mitungi iliyojaa pombe, huku kila kitengo cha ujasusi kikiwa mahali hapa ili kubainisha mbivu na mbichi.
Illegal alcohol being stored in this house worth a lot of millions. And as you are aware, at the moment the government is seriously fighting against this kind of illicit brews that is being smuggled either from outside or being manufactured from within. This is a whole factory. And so you have seen the manufacturing going on and the rebranding. So we are being thankful to members of the public. Next time, this is not the only one that is here. There could be so many somewhere. This is just but a tip of an iceberg. So we encourage members of the public to come forward. Whenever you see such kind of movements, I believe in this compound nobody even knew what was going on inside here. But at one point or another, it will come out.
Ukitizama kutoka nje utadhani ni makazi ya watu wenye sifa, kumbe jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Considering the quantity of the illicit spirits, it's 1 point something, 1.2, 1.3, thereabouts. That's what we have at the moment. That's a rough estimate of what we have recovered here.
Je, mpaka lini ulanguzi kama huu utazidi kuonekana katika maeneo tunayoishi? Na itabainika vipi pombe yote inayouzwa katika maeneo ya burudani ni halali ama ni haramu?
We have assorted brands of spirits. We call them spirits. This distilled. We have rums, spirits, gin, and some rebranded beer. We've seen the crates of Guinness, Pilsner, Tusker, which we believe is either manufactured illegally somewhere here, and some could be bottles that have been rebranded using the labels that we have also found in the said premises.
Kama walivyosema kuwa mbio za sakafuni huishia ukingoni, ni msako wa pombe haramu ambao umeweza kutekelezwa mahali hapa, huku pombe mbalimbali zikiweza kunaswa zenye dhamana ya shilingi milioni 1.5. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha Khalaba, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sani Matano.